Sisi tuna wajibu kama jeshi wa kuendelea kuweka nchi yetu kuwa salama all the time. Ukanda huu wa Mabwepande una historia ndefu kidogo, na kwa muda mrefu kulikuwa kuna matukio mengi mengi ambayo with the transition ambayo inatokea katika leadership tunaona kabisa kwamba matukio yale yanakwenda yakiisha kabisa. Hii ni ufanisi mkubwa sana wa vyombo vya dola, lakini polisi au jeshi la polisi mkiwemo katika ufanisi huo. Kwa mimi niwaombe sana maelekezo yote anayoyatoa IGP kwenye vipande vyetu vya kiuongozi na vya kiutawala, basi tuendelee kuvishika kwa umakini. Lakini nyie mnafahamu, askari mlioko hapa, maafisa wa jeshi la polisi mnafahamu kwamba haijawahi kutokea hata kidogo vyombo vya dola vikawa vina watu wengi kuliko raia. Nikisema hivyo nafikiri mnanielewa kwamba msingi mkubwa wa ulinzi wa taifa letu unaanza na elimu kwa watu wenyewe, unaanza na elimu kwa raia, kwa sababu sisi hatuna bunduki wala hatuna watumishi wengi wanaoweza kuwa katika uwiano sawa na population iliyopo katika nchi yetu. Kwa hiyo tusipowaelimisha watu kuhusu umuhimu wa kulinda taifa lao, ipo siku taifa letu litaharibika, kwa sababu sisi hatujatimiza ule wajibu wa msingi wa taifa letu kuweza kulindwa. Sasa kuna matukio kadhaa. La kwanza, tuna tukio la uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, na tuna tukio pia la uchaguzi mkuu mwakani, lakini pia tuna matukio makubwa ya ujenzi wa miradi mikubwa ya kimaendeleo katika taifa letu. Maelekezo yangu kwenu, tusije tukamchekea mtu yoyote yule anayedhamiria kuharibu amani ya taifa letu. Tusije tukamchekea mtu yoyote yule ambaye amekubali kuharibu amani ya taifa letu. Tunaweza tukaleta siasa kwenye vipengele vingi sana kwenye maeneo mengi, lakini kamwe mtu yoyote awe ni kibaka anayeshika kisu kumjeruhi mwenzie, anayeshika panga kumjeruhi mwenzie, anayetaka kuandamana barabarani na kufunga mnyororo wa thamani wa kiuchumi ili sisi hiyo siku tusiingize mapato, watu wetu wakose amani, ni kushughulika nao perpendicularly. Jeshi la polisi pamoja na majeshi mengine lazima yawe bold, kwa sababu ndio mkono mwingine muhimu wa dola. Tunaposema nchi iliamua kuwa na kitu kinaitwa cohesive apparatus of the state, tulikuwa tunajua kabisa kwamba wapo watu ambao watapoteza seriousness na commitment katika taifa, watafanya vitu vya hovyo ili tuharibikiwe na taifa liweze lishindwe kusonga mbele. Kwa mimi niwaombe sana ndugu zangu katika mkoa huu wa Dar es Salaam wenye population ya watu si chini ya milioni 6 tulionao, na watumishi wa vyombo vya dola wasio wengi sana, lakini kwa wale wachache wanaojiibua kufanya matukio yanayoharibu amani ya taifa letu na hasa mkoa wetu, lazima tuhakikishe kwamba kishindo cha kudili nao kiwe ni mara 8 au mara 10 ya kishindo alichotarajia yeye kuweza kuiharibu amani katika taifa letu. Lakini jambo jingine, sasa hivi kama ambavyo mkuu wa wilaya amesema, kuna wimbi kubwa sana la uingiaji wa bidhaa za magendo. Bidhaa za magendo hizi, kwa mfano, unakuta kuna mashua huko zinaleta mizigo. Simamieni vizuri pia kwa kusaidiana na mamlaka za mapato ili tuweze kujua wamebeba kitu gani. Miezi michache iliyopita, Kamishna Jenerali wa Madawa ya Kulevya alikamata madawa ya kulevya kwenye huu ufukwe wa Kunduchi kwenda mpaka Mbweni. Sasa niwaombe sana na sisi tuendelee kuwa mabalozi wazuri, kwa sababu madawa yakipita hapa kwetu yakaingia, ujue kabisa kama sio mwanao basi yupo mwingine ataathirika nayo. Nyie ni mashahidi, kuna matajiri wameacha mali zao, wametangulia mbele za haki, lakini hela zimewazuzua watoto, wamekuwa machizi kwa sababu ya uvutaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo tusipojitahadharisha wenyewe, unaweza ukakuja ukakuta mwisho wa siku ni mtoto wa afande, ni mtoto wa mkuu wa mkoa, ni mtoto wa mkuu wa wilaya, ni mtoto wa mkurugenzi, ni mtoto wa ASP fulani, Ameingia kwenye mnyororo wa matumizi mabovu au matumizi ya madawa ya kulevya, na mwisho wa siku tunapoteza human capital ambayo ndiyo msingi mkubwa wa mabadiliko ya kiuchumi katika taifa letu.